Na changamoto kubwa ya uvamizi wa madada poa. Yaani makahaba wamekuwa wengi sana maeneo haya. Kwa hiyo na vile vile changamoto kama unaona barabara hizi inafikia wakati mpaka watoto wanagongwa hapa sababu ya mazingira mabaya ya barabara. Kwa hiyo ni kelele zetu ziko tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Kero ya tatu mlioisema ni nyinyi kuamua, aidha mtunze maadili yenu, ada, mila na tamaduni zenu. Nilikuja hapa tukafanya operation mtaa wa Muungano, tukawakamata, wakafikishwa mahakamani, wakakiri, wakatiwa hatiani, tukawaondoa. Lakini wanatoka maeneo mengine wanakuja kwenye maeneo yenu. Msiridhie jambo hili kufanyika katika mitaa yenu. Warudi katika maeneo yao ya asili, wasije kuwaharibia nyie ustawi wenu. Kwa hiyo nipeni taarifa, na mtendaji wa mtaa yuko wapi? Jukumu lako hili. Polisi kata yuko wapi? Haya, nyinyi hapo mpo. Sawa. Wajibu wenu huu, nilishatoa maelekezo mtendaji wa kata. Kufika hapa na wananchi kuniambia kwamba hii ni kero, yaani ni nyinyi mmeshindwa kutimiza wajibu wenu. Haiwezekani ikawa kero. Hii inatakiwa kuondolewa kwa nguvu zote. Sawa sawa. Maelekezo ni yale yale, wakamateni, wapelekeni mahakamani, wakachukuliwe hatua.
Ili tatizo la maji sio kama miezi miwili wala mitatu, inafika hata miezi minne.
Subirini basi, mbona mnakuwa
Tusikilizane basi jamani.
Umeona? Tatizo la maji inafika miezi minne au mitano. Tunapata tabu ya maji. Watu wamevuta mabomba, yale mabomba waliovutwa maji hayatoki. Mabomba ya serikali ya vizimba yanatoka kwa wakati. Umeona, yanaweza katoka usiku, asubuhi hakuna. Kwa hiyo ni kero yetu ni hiyo ya maji, na maji yenyewe yanatoka ya chumvi naye yananuka. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, tunaomba kwenye swala hili utufanyie utatuzi ili liishe.
Kelele jamani, vipi?
Ili ni kero kwetu sie.
Haya. Kwa hiyo mna kipindi cha kama mwezi mmoja.
Halo mkuu.
Meneja, habari yako?
Salama, habari za saizi mheshimiwa?
Salama, unaendeleaje?
Nashukuru.
Unahudumia na Manzese?
Ndiyo mkuu.
Haya, mna muda gani Manzese hawajapata maji?
Manzese wanapata mheshimiwa, japo baadhi ya maeneo
Mara ya mwisho maji, hii ni Manzese ipi? Mara ya mwisho kata ya Mnazi Mmoja, mtaa wa Mnazi Mmoja wamepata maji lini?
Kwa sababu mgao ulikuwepo Jumatatu, Jumatano leo kuna mgao, Ijumaa nako kuna mgao, maji wanakuwa wanapata, sijapata malalamiko ya Mnazi Mmoja.
Haya, nimekuja hapa mtaa wa Mnazi Mmoja, wana kipindi cha mwezi mzima hawajapata maji. Sasa
Sijapata malalamiko. Ndio mheshimiwa.
nakuelekeza la kwanza, huwezi kupata malalamiko ukiwa ofisini. Nimeelekeza mtoke ofisini mje muangalie hali ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya wananchi, sio kwa kukaa ofisini.
Ndio
Kwa nini usubiri malalamiko?
mwalimu,
Kwa nini usije we kuangalia kama?
mheshimiwa, niko saiti hata sasa hivi hapa niko Sinza D, napita nyumba kwa nyumba kuhakiki maeneo ambayo yamepata maji.
Haya, ukitoka Sinza D na kuelekeza uje Manzese,
Sijakaa ofisini mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
mtaa wa Mnazi Mmoja. Lakini kwa kuwa nimeshafika Manzese, hakikisha maeneo yote ya Manzese maji yanatoka kama walikuwa hawajapata maji wana mwezi mzima.
Sawa Mnazi Mmoja. Ndio mheshimiwa. Nimepokea mheshimiwa.
Natarajia kupata ripoti yako saa ngapi?
Kwa sababu sasa hivi ndo mgao umeachiwa, labda mpaka jioni ndo nitaanza.
Leo sasa hivi umewaachia maji?
Yaani sasa hivi ndo maji mgao umeanza.
Ndo nauliza hivi, leo si zamu yao?
Ndio mheshimiwa.
Muda huu maji yanatoka hayatoki?
Ndo mafundi wamefika site sasa kuangalia mpango kuangalia.
Mafundi wako wako mtaa wa Manzese sehemu gani ili na mimi nikawaone?
Labda mpaka niwasiliane nao sasa hivi.
Sasa nataka kuona mtaa huu niliokuwepo sasa hivi kama kweli leo ni zamu yao ya kupata maji, wanaanza kupata maji kuanzia muda huu.
Nimepokea mheshimiwa.
Kwa hiyo nikitoka hapa maji yatoke.
Nimepokea mheshimiwa.
Haya.
Asante mheshimiwa.
Bibi hapo.
Kero na mfereji tunafunguliwa maji machafu, kwa hiyo hatuna raha majumbani kulala, na tukenda kusitaki wanakuta wao bado wanafungulia, tunasema sisi tunafungulia hatuna pa kuyapeleka.
Haya, mtendaji wa kata ichukue hiyo kero. Hakikisha watu wote wanaoachia maji taka kutoka kwenye majumba yao kuyamwaga barabarani wachukuliwe hatua. Maafisa mazingira si wapyo. Hata hiyo mifereji, kwa mfano kama hii mfereji huu, haya ni maji yameachiwa kutoka kwenye vyoo. Huu ni uchafu, mtakuja kupata magonjwa ya mlipuko ya kipindupindu. Anachosema mwananchi hapa ni sahihi kabisa. Wachukulieni hatua watu wote waliounganisha mifereji ya maji chafu kutoka kwenye nyumba zao kuja kwenye mitaro. Sawa?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.